Sungu hiyo. Tuangazie taarifa nyingineyo ambapo jumla ya shule 540 kaunti ya Samburu zitanufaika na chakula cha wanafunzi mwaka huu wa 2025 kama njia moja ya kuboresha kiwango cha elimu katika kaunti hiyo. Chakula hicho kinatolewa mwanzo wa muhula ili kuhakikisha wanafunzi hawatakosa chakula muhula mzima. Usambazaji huo unatolewa na serikali ya kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na shirika linaloshughulikia masuala ya elimu katika kaunti Kame.
KDF is fully responsible for the logistics and transportation of these meals, of this food, to every location. So we have close to 540 schools that will benefit from this, close to 40,000 children who will actually get this food. And that's our mission, and that gives us the joy.
This financial year, we had allocated 70 million to the school feeding program. And we divided the money according to the terms, and we gave the shortest term 20 million, which was last term. So second term and first term have the same number of days. And so we allocated 25 million to each of those terms.
Na hakikisha chakula itafika kwa ile mtoto ambaye ametengewa na vile ambaye ametengewa. Tunajua standard ya kufeed mtoto 150 grams ya cereal, that's mchele ama mahindi, na 40 grams. Hiyo standard tutaitumia vizuri na watoto watapata chakula kisawasawa.
Baadhi ya wakuu wa shule humo nchini wamejipata chini ya darubini kali baada ya kuripotiwa kuongeza kiwango cha karo.